Sawa, mimi nimekuelewa. Akija mwenzangu nitamwelekeza. Na shemeji pia akija nitamwambia kwamba wewe umekuja hapa umetufukuza, hutaki utuone. Kwa hiyo mimi subiri aje mume wangu, nitamwelekeza kila kitu. Itabidi tuondoke kwa sababu tusing'ang'anie sana, kwa sababu wewe mwenyewe maneno yanakutoka. Kwa hiyo nitamwambia tuondoke, tutajua namna nyingine ya kufanya. Ila tambua hii dunia na haya maisha, leo kwangu kesho kwako, na hakuna alokamilika. Mwenyezi Mungu, naomba unijalie na mimi jamani. Yaani nakuja kuzalilika, yaani nachambwa mimi.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka nyoka. Eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu, kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba.
Sikilize kwa yule mama pale nyumbani, nitakuja kukufanya kitu ambacho hujawahi kufanya katika hii dunia. Umenielewa?
Wewe nani kwani?
Narudia tena. Ukiendelea kumsumbua yule mama pale nyumbani, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Tena kaa naye mbali.
Vipi? Kwani unatokea wapi? Na watu wengine kama machizi. Yaani unatokea huko, wewe ni unatokea tu unakuja kunipangia maisha eti sijui nini na nini na nini. Na unajua sisi tumetokea wapi? Unajua mwanaume wangu anatumia pesa ngapi kulipa kile chumba? Mpaka unakuja tu unanipangia sijui na nini, niwaache, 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 wewe ndo na tena usitupangie maisha. Yaani nakuona tu unatokea sikuelewi, yaani sijui watu wengine vipi? Wewe umetokea wapi kwani? Au mimi nimekuja leo mwenzangu?
Tena kaa mbali na yule mama, sawa? Nitakuangamiza.
Dangu, nimekuja kukuomba msamaha. Japokuwa nimeongea maneno mengi, naomba unisamehe sana. Yaani naomba nimekuja kwa ruhusa, naomba muendelee tu kukaa. Naomba unisamehe, nipo chini ya miguu yako. Naomba unisamehe.
Hivi wamechanganyikiwa? Si umetoka kuniambia maneno machafu hapa sasa hivi? Tena na kuniambia niondoke, hutaki kuniona.
Hamna, usiseme hivyo. Yaani naomba unisamehe. Nyie endeleeni tu kukaa, ni maruhusu. Nyie endeleeni tu. Mimi nilikuwa tu nakutania. Nyie endeleeni tu kukaa. Endeleeni tu kukaa, nyie ishini vizuri kwa amani miaka 200.
Ulikuwa unatania?
Mbona nakutania dada?
Kwa hiyo kama ulikuwa unatania, lengo lako lilikuwa nini? Kwamba mimi hapa nisikae kwa amani, nikae roho juu, si ndo maana yake?
Ndio maana nimekuja kuruhusu, naomba nisamehe.
Sasa sikiliza nikwambie. Sina shida ya kukaa hapa. Umenielewa? Japokuwa na shida. Ila kwa vile wewe mwenyewe umetamka kwamba hutaki hunione mimi pamoja na mume wangu. Na msubiri mume wangu akifika, tunachukua kila palipo chetu, tunaondoka. Uweze ukanitolea kauli chafu kama zile. Afu unajua kabisa mwenzio unapitia kipindi kigumu. Nina shida na nimekuelezea na kila kitu unajua, lakini ukashindwa kunionea hata huruma. Na wewe mwanamke mwenzangu hukujali hilo. Afu sasa hivi unakuja unasema eti nakuomba msamaha. Umechanganyikiwa?
Hamna dadangu, nyinyi endeleeni, endeleeni tu, yani endeleeni, nimejua kosa langu ndio maana nimekuja kujirudi. Naomba endeleeni kukaa, watoto zaeni, leeni miaka 200. Kimoyo safi, yani kimoyo safi dadangu, naomba sana. Ndio maana nimerudi, nimejua kosa langu, naomba nisamehe.
Mimi kusema ukweli imeniuma sana ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo mimi akirudi mume wangu nitamwambia tu tuondoke, haina haja ya kukaa hapa. Hata kama umekuja umeturuhusu, sitoweza tena kukaa hapa.
Hamna, nakuomba sana, nakuomba sana. Nakuomba sana dadangu, naomba unielewe mwanamke mwenzio. Naomba, nimejua hisia zako, naomba nisamehe.
Hivi yule dada ana akili timamu au kidogo akili zake haziko sawa? Katoka sasa hivi kaniambia maneno machafu, afu sasa hivi anakuja ananiomba msamaha. Huyu hayuko sawa, itakuwa na matatizo.
Angeunganisha mioyo iliyovunjika zamani, lakini muda haurudi nyuma, hapana. Anabaki na ndoto tu ya kuwa kama watu wengine, lakini minyororo ya historia inabaki kumkumbusha yeye ni nani. Binti nyoka, binti nyoka, moyo wako umebeba maumivu ya
Mume wangu, unajua leo asubuhi nilikutana na wifi, akaanza kuniambia zile taarifa kwamba binti yetu muda wowote na wakati wowote anajifungua, na endapo atakapojifungua atajifungua mtoto wa ajabu sana. Mimi unajua bado namuumiza, yani kichwa kinaniuma kila nikiwaza hili swala. Hivi ni kweli kabisa mjukuu wangu mimi, yaani mjukuu wa kwangu mimi aje kunizuru? Yaani bado sielewi, yaani sielewi kabisa. Yaani ni kwa muda mrefu nilikuwa natamani nipate mjukuu, yaani muda mwingi sana, yaani nimelipambania hili swala nione na mimi mjukuu. Mtoto mwenyewe nimepambana nipata mtoto mmoja. Leo na mimi Mungu anijalie basi aniongezee kizazi, ndio hicho kinakuja. Leo hii naambiwa tu mtoto wangu mjukuu wangu mwenyewe aje kunizuru, wakati mimi hapa nilipo nina hamu nimuone mjukuu wangu.
Kimya wewe! Hivi mke wangu, una akili kabisa? Yaani unajitambua wewe? Unataka umuone mjukuu wako ili iweje sasa? Na unajua kabisa matatizo yote yatakayotokea mbele yetu wewe ndio uliosababisha. Ulileta mapenzi kwa mtoto wako. Nilikwambia mtilie dawa ili aende kilingeni, lakini hukutaka kunielewa. Hatimaye mkakumbatiana ukamtorosha. Leo hii unaleta mapenzi kwa mjukuu, na wakati unajua kabisa ni hatari kubwa inayokuja mbele yetu. Sikiliza, mimi wewe ujinga sikutaki tena, sipendi kabisa, kwa sababu sasa hivi mmeshanivuruga mimi kichwa changu. Naomba swala nililolipanga mimi basi lifate vile vile, sitaki mambo mengi.
Kwa hiyo mume wangu, hivi wewe una uhakika gani kama huyo mjukuu atakuja kututoa roho sisi? Yaani yeye ndio hiyo sababu ya sisi kupoteza uhai wetu. Kabisa unaliangalia hilo au yaani unalipokea hilo kweli?
Mke wangu, lisimalo limo.
Na kama alimo basi linakuja. Usicheze na mambo ya mila hata siku moja. Hili swala lazima litokee. Wewe unafikiri kwamba mimi sura yangu nitaiweka wapi? Eh? Sitaki. Sipendi tena kusikia ujinga kama huu. Usicheze na mila na desturi. Mizimu imeshakasirika.
Angeunganisha mioyo iliyovunjika zamani, lakini muda haurudi nyuma, hapana. Anabaki na ndoto tu ya kuwa kama watu wengine, lakini minyororo ya historia inabaki kumkumbusha yeye ni nani. Binti nyoka, binti nyoka, moyo wako umebeba maumivu ya historia. Binti nyoka, unatafuta upendo lakini dunia inakukataa.
Unajua nikwambie kitu mke wangu? Hakuna kitu kizuri furaha ya kuitwa baba endapo mtoto umemwona, eh? Na hakuna kitu kizuri kama kumpokea mtoto. Lakini mimi nashangaa mpaka leo hii sijampokea mtoto wangu, wala simjui mtoto wangu yupo katika hali gani, na wala sijui mtoto wangu yupoje. Mimi napatwa na shauku sana nimuone mwanangu. Nakuomba.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mwanao utamuona. Lakini sasa hivi jua kali. Kwa hiyo tusubirie jua likipoa, baadaye utamuona mwanao na utamuona yuko kwenye maumbile gani. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Kama kusubiri nishasubiri sana. Nimesubiri sana mke wangu. Na mimi nina hamu ya kumuona mtoto wangu. Yapata muda sijamuona mwanangu mimi.
Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo usijali, mwanao yupo. Ila itabidi umpokee kwa namna yoyote utakavyomuona, kwa mazingira yoyote yale. Kwa hiyo tusubirie muda ukifika, jua likishapoa, utamwona mwanao.
Sawa. Haina shida. Ila nipo tayari kupokea kwa jibu lolote. Sijali mwanangu yupo katika hali gani au yuko vipi. Shida yangu ni muone tu mwanangu.
Basi sawa. Hilo limeisha, naondoa shaka kuhusu hilo. Kwa hiyo kuhusu mwanao utamuona, na kama kwa vile mwenyewe umejidhibitishia kabisa kwamba utampokea kwa namna yoyote ile atakavyokuwa, basi limeisha hilo, usijali. Tusubirie muda ukifika utamuona.
Basi sawa. Hebu nifanyie mchakato maana nina njaa.
Na wewe tena unavyopenda kula.
Usiona mwili uko mkubwa. Eh?
Ulo tu una chochote.
Fanya basi. Wale manjumati yako basi haya.
Sawa, ngoja nikakuchukulia chakula ndani maana tayari nishakupikia.
Toto eh. Haya.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka nyoka. Eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu, kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba awe mkwe wao, ndiyo vile mama Za wao, matatizo yao ndiyo sababu.